So guys, this is a grave site of the late Leonard Mambo Mbotela. Ashazikwa, washakamilisha hafla yote ya mazishi na kuweza kumlaza mzee. Amepumzishwa mzee. Wakitazama pia wameweza kuikorogea, they have cemented it. These are the flowers that the family came with. Mzee amelala hivyo, mzee Leonard amepumzika hivyo. As you can see, that is the cross. Ukipita huku juu. So the question that tuna, it's the first day, kwanza ni a few hours by the way after wamemaliza mazishi. We are expecting kwamba a lot will be done, wataweza kufanya kutengeneza, amewekwa katikati ya majeneza mangapi, makaburi ngapi hapa? Kuna hili hapa, lile, tatu, nne, tano. So he has been laid in the middle, surrounded by strangers, by the way. Lakini Yesu akasema wachaneni na maiti zizikane. Na ukitazama how it looks right now. Mtazama ni maua za familia na pia msalaba, ishara ya kuwa alikuwa Mkristo. Tazama Leonard Mambo Mbotela, sunrise on 29th of May 1940 and sunset on 7th of February 2025, forever in our hearts. Kumbuka mzee Leonard Mambo Mbotela alikuwa baba ya watoto watatu, kijana mmoja na mabinti wawili. Na mkeo ameachwa akiwa mjane. Alikuwa pia ametokea kwa a very extended family because Leonard's family was a family of over 10 siblings. Unaambiwa usiwe na dharau wala jeuri, kwa maana una jina wala una pesa. Ulimwengu ndivyo ulivyo, mwisho sisi wote hapo ndipo tutaweza kupumzishwa. We will rest.
Nguo zake zimemalizika hapa. Hapa ndio mwisho wa mwanadamu.
Mzee Leonard alikuwa hostad. Alikuwa hostad.
Nakumbuka tule kipengele, je, huu ni ungwana?
Ndio. Hakuna mtu ataishi.
Ameenda kwa gari. Huyo DPP amechoka kwa huko kwa gari.
Anogire.